City in Mwanza. You are all allowed to stay even for more 3 or 4, 5 days. Finally, with the grace of God, I now declare this third Eastern African Regional Aquaculture Conference is officially closed. Thank you very much.
Leo ni tarehe 15 Agasti, siku ambayo ni tamati ama kilele cha kongamano la ukuzaji viumbe maji ama aquaculture eneo hili la Malaika Beach Resort, ambapo tunakumbuka tarehe 13 ilikuwa ndo siku ambayo kongamano hili liliweza kufunguliwa rasmi na mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri wa Wizara ya Uvuvi na Mifugo, Mheshimiwa Alexander Mnyeti. Na leo tarehe 15 ndo siku ambayo kongamano hili linaweza kutamatishwa na mgeni rasmi ambaye atahusika na shughuli ya kutamatisha kongamano hili ni mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Mifugo pamoja na Uvuvi, Bi Imelda Adam. News Update tumeweza kufika eneo hili, lengo kubwa ni kupiga story, lakini pia kuweza kupata maoni ya wadau kuhusiana na mtazamo wao, lakini pia yale ambayo wameweza kujifunza toka tarehe 13 mpaka leo tarehe 15. Najua kuna mengi ambayo wataweza kuwa wameyapata kutokana na kongamano hili. So tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wadau ambao wamehudhuria siku zote tatu, tuweze kujua ni yapi ambayo wameondoka nayo, yapi ambayo wamejifunza ambayo yatasaidia katika kukuza sekta hii ya uvuvi. Mimi naitwa Goodwise na hii ni News Update Media.
Mimi naitwa Imelda Teikwa Adam, kaimu mkurugenzi msaidizi wa mafunzo na tafiti Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini nimeweza kumwakilisha Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika kuhitimisha mafunzo haya ambayo yameweza kuhitimisha kongamano hili, tuseme mkutano ambao umeweza kuchukua kwa muda siku tatu. Tulianza tarehe 13 mpaka leo tumehitimisha tarehe 15, na mapendekezo ninaweza nikagusia machache ya kwamba ili waweze kuendelea au kuinuka au kuinua shughuli za ukuzaji viumbe maji nchini, wameona hitaji lao kubwa, wanahitaji kuwezeshwa kifedha na kiutaalamu, na pia wameweza kugundua kwamba wanahitaji kupata masoko ya bidhaa zao wanazoziuza. Utaalamu wa kupata masoko ikiwa ni pamoja na kubagain na wale wachuuzi wakubwa ni sehemu ambalo wameona kabisa wanahitaji kujengewa uwezo. Uhusishwaji wa sekta binafsi katika tasnia nzima ya ukuzaji viumbe maji imeonekana ni jambo la msingi sana ili hizi nchi tatu ziweze kuinuka kutoka hatua moja kwenda nyingine katika shughuli nzima ya ukuzaji viumbe maji. Na itambulike kabisa kwamba kwa sasa ukuzaji viumbe maji unachangia takriban asilimia 50 kwenda 51 ya samaki wengi ambao wanazalishwa duniani. Hata kwa Tanzania ni tuko kama kwenye asilimia 10 hivi, lakini bado tuna nafasi sisi ya kusogea kutoka hii asilimia 10 kwenda mbele zaidi, iwapo vitu ambavyo nimevitaja vitaweza kutiliwa mkazo, ikiwa ni pamoja na kushirikisha sekta binafsi katika swala zima la mnyororo wa thamani wa ufugaji wa viumbe maji, ikiwa ni pamoja na kupatikana kwa chakula ambayo imeonekana changamoto, ingawa kwa hili serikali inaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha kutakuwa na upatikanaji wa chakula, upatikanaji wa mbegu bora za ufugaji wa samaki. Umeona wataalamu wameiongelea swala zima la genetics, jinsi gani tunaweza kuboresha mbegu ambazo za ufugaji wa samaki ambazo tunafuga kwa sasa, na hili limekuwa likiendelea kufanyika. Uwezeshaji wa wafugaji wetu ambao tunaita farmers katika kuaccess finance, kupata mikopo yenye masharti nafuu, ili ambalo pia serikali imelifanya kuwawezesha wafugaji wetu kuweza kupata mikopo yenye masharti nafuu ili kuendeleza sekta za ukuzaji maji, na uhusishwaji wa taasisi za kifedha katika hili. Na hili ni jambo la msingi, na sisi kama serikali tumekuwa tukishirikiana na benki za TADB, benki za NMB, benki za CRDB ambazo zimekuwa zikitoa mikopo yenye masharti nafuu. Na serikali yenyewe pia kupitia mabenki haya, serikali imetenga pesa nyingi sana kwa ajili ya kuwezesha hawa wafugaji wetu kwa upande wa pembejeo, kwa upande wa chakula cha samaki, kwa upande wa mbegu bora za samaki na pia kwa upande wa vizimba ambavyo ni gharama sana kuvitoa. Lakini jambo la msingi ambalo ningelisema hapa na wito ambao ningeutoa kwamba kuna fursa katika shughuli za ukuzaji viumbe maji. Fursa zipo, tuna rasilimali nyingi za bahari, za maji, kuanzia bahari, maziwa, mito, Na tuna eneo kubwa la ardhi ambayo hata mabwawa yanaweza yakachimbwa. Lakini watu hao wanaweza vipi wakaweza ku access finance katika kuendeleza shughuli zao? Inawezekana ni ngumu mtu mmoja mmoja kupata mikopo ya nafuu, lakini ndio maana tunahamasisha watu hawa kujiunga kwenye vikundi ili iwe rahisi kuwafikia, kwa sababu dhamana yao ni kikundi chao walichokuwa nacho.
My name is Etienne Hendrickson. I am from a project called TrueFish, which is funded by the European Union and which sets out to advance aquaculture development in East Africa. Two or three very important aspects. The one is that we cannot continue growing this industry without the responsible production of locally produced feeds. We currently rely on imported feeds, and those imported feeds sometimes are of a poor quality. They have an impact on Lake Victoria, and we need to produce our own good quality local feed. So that came out very strongly in this event. The next matter that came out very strongly was that we need to move forward as a region. We are stronger as an East African region than we are as individual countries. We should stop taxing fish moving across from one East African country to another and build an industry that has space for all of us. The third very important aspect I've already spoken about, but that's the fact that we have to bring farmers into the discussion when we discuss the future of aquaculture.
Kwa majina naitwa Gracia Marugujo, ni afisa mwandamizi uvuvi Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Tukiachana na kufanyika kwa makongamano kama haya na mikutano kama hii kwa kila mwaka au labda kwa ndani ya muhula fulani, nacho suggest zaidi kwa sababu hiki kitu ni kipya na inapoonekana kuna watu wengi sana ambao wanahitaji kuiendea fursa hii, basi ziwepo at least hata kama ni mara mbili mara tatu trainings ambazo zitakuwa zinafanyika kwa vijana, hasa wale ambao wapo katika tasnia hii, ili hawa wakisharithishwa kile ambacho wanatakiwa kukifahamu, basi wakawe ni mabalozi wema kwa ajili ya vijana wengine kuingia kwenye tasnia hii.
Kwa majina naitwa Josephine Watson Nyingi na ni katibu wa kikundi cha Aquaculture Youth Group in Mwanza, kinapatikana Kisoko Mwanza. Kitu ambacho nimekiona ambacho ni kikubwa sana na nimejifunza ni kwamba siku nyingine, kumbuka sisi tuko nchi tofauti tofauti hapa na lugha tunatumia Kiingereza sana, na most of the local farmers ni wale ambao hawafahamu sana lugha yetu ya Kiingereza, sawa. Kwa next time serikali inapoamua kupanga, ikiwemo hata huko nchi zingine, tuangalie sana katika swala la lugha. Lugha imekuwa changamoto sana hapa, ndio maana kuna muda wana code switch, wanaamua yani tunafanya vitu mara mbili mbili ambapo ilikuwa inapoteza muda. Kwa next time serikali au East Africa inapoandaa hivi vitu inabidi iwe makini sana katika swala la lugha, ili tuweze kuelewana kile ambacho kimepangwa kuwafikia wananchi au walenga kiweze kuwafikia kwa uthabiti.
Kwa majina naitwa Peter Mwongo, nimetokea kampuni inaitwa Maimun Fishing Tackles, tuko pale Nairobi. Kwa maoni yangu ningesema ya kwamba katika makongamano haya watu wazidi kuelimishwa zaidi. Vile watu wanafanya presentation iweze kuwa unpacked ili mkulima aweze kuelewa katika research ilitumika vipi kumsaidia yeye. Isikue research yenye it's more theoretical. Nahitaji research yenye iko more of practical, ambapo mimi kama mkulima ama kama mimi muuzaji naweza kufata maagizo yenye haitakuwa yenye imethibitishwa. Kama mimi muuzaji neti niwe na uwezo wa kujua hii neti ndio inayostahili.
Mengi yamesemwa, mengi yamezungumzwa. Of course ni vitu vingi ambavyo vimeweza kuzungumzwa na wadau ambao wamehudhuria katika kongamano hili toka tarehe 13 mpaka tarehe 15 Agasti eneo hili hapa la Malaika Beach Resort. I hope utakuwa umeweza kujifunza ama umeweza kupata mawili matatu kama hukufanikiwa kufika katika eneo hili. Kumbuka leo ndo siku ya mwisho kabisa wanafunga ili kongamano la aquaculture ambalo linahusu masuala mazima ya ufugaji wa samaki. Tunajua sasa hivi teknolojia imekuwa kutoka kwenye kuvua sasa tuwafuge samaki then tuweze kuwavuna. Mimi naitwa Goodwise na hii ni News Update Media.